Ikiwa punje moja ya damu
Nafanya.
inafanya kazi. Hii ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Nilianza Jumatatu na leo ni Jumatatu.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh.
Oh. Unaizungumziaje wiki moja na unaizungumziaje siku kadhaa ambazo umeishi ukiwa ni muumini wa hizo dawa zingine? Yaani ukifanya tathmini yako, ukikaa hivi unaona hii wiki, na ukipiga hesabu huko nyuma, ni kitu gani unakipata katika taswira yako?
Kuna ile psychological ile kwamba lazima umeze dawa kwanza, baada ya kustop kwanza naona kama nimekuwa na unafuu.
Mm. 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 Mm.
Pili, kuna mabadiliko ya mwili kama uchangamfu fulani, not that slow, sio mchangamfu sana, lakini sio kama awali.
Mm. Mm. Mm.
Hayo ndio vitu naweza nikavisemea kwa sasa.
Mm.
Zaidi tu kwamba tangu nimeanza kutumia hizi, kuna kile kipindi cha kuna muda huwa kichwa kinakuwa kinauma, kinapotea hivyo.
Mm.
Kwa najua tu labda anyway itakuwa ni side effects za hizi dawa, lakini baada hainiletei shida.
Mm. Unapokwenda kuchukua dawa sehemu husika, unapoambia kuna changamoto A, B, C, zinatatuliwa kwa kiwango gani au kuna maelezo gani juu ya hizo dawa za nyuma ambazo ulikuwa ukiziishi nazo?
Hizi za kisasa, hizi za kisasa.
Mm. Mm.
Nilipoanza kutumia dawa zilinileteaga shida.
Mm.
Kwanza nilikuwa na zilinivimbisha, lakini baadaye wakanibadilishia dawa.
Mm. Mm.
Walivyonibadilishia dawa, mara nyingi hawai wa yani nikiwaambia kuna tatizo huwa wana act fast, sio haichukui muda kufanya uchunguzi wao na kunibadilishia dawa.
Mm.
Na tangu nimeanza kutumia, sema kwa sababu sija tena kadi ningekuonyesha, lakini dawa nimezitumia zile kwa muda sasa na hazinileteagi shida. Na ukweli mimi mwenyewe kwa sababu dawa nimetumia muda mrefu, kuna muda huwa napumzika kumeza dawa.
Mm.
Huo ndio ukweli. Napumzika kabisa. Kuna wakati nilipiga mpaka mwaka mzima sijagusa dawa. Nilivyoenda kupima ndo nikakuta ziko, yani hizi kuna wakati nilikuwa nazo kwa nilikuwa napima mwenyewe. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya kazi pale Temeke Hospital, kwa nikienda nilikuwa naenda napima viral load.
Mm.
Kwa nilivyoziona zinaendelea kushoot, zinashoot, zinashoot, zilifika laki na kitu, ndo nikarudi.
Mm.
Japo nilikuwa naenda clinic, sasa nikaanza tena kutumia dawa.
Mm.
Natumia zikashuka mpaka tena nafikiri mwezi wa tatu ndo akaniambia ziko chini ya 20. Lakini huwa nina hiyo tendency, huwa na meza na meza, kuna muda huwa naachana nazo kabisa.
Mm. Mm. Kwa nini unaamua kuachana nazo kabisa?
Dokta, huwa sometimes zinachosha,
Zinachosha.
zinachosha. Alafu pia unafika mahali, kuna muda unafika, let's say mimi ni Mkristo, tunaenda labda mwezi wa 12.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kwa Wakristo sisi kuanzia tarehe 20 ni msimu wa holiday.
Mm.
Sasa unaweza ukawa huko na wenzako, unaanza kuogopa kugusa hiki, unaogopa kugusa kile.
Mm.
She, unajua
Eh.
unaogopa kufanya hivi. Kwa sometimes kwa kweli ikifika miezi hiyo mimi nanawa mikono
Mm.
naweka dangora pembeni, tutakutana mwezi wa pili. Ndio nachokifanya na nimefanya hivyo sasa mara nyingi sana toka nimeanza kutumia.
Mm.
Shafika tarehe 20 mwezi wa 12, natandika daruga, mwezi wa pili tutakutana nazo.
Ndio unavyofanya. Sasa unakuwa huko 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 ukaambia hiki, hebu onja hiki, unahofia baadaye tena atameza dawa. Kwa kweli ni stress.
Ni stress.
Stress sana. Japo hata hii tangu nimeanza kutumia sijagusa kinywaji cha aina yoyote, lakini naona nina uchangamfu, nina hivyo.
Mm. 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 Mhm.
Tofauti zipo. Na kwenye hizi dawa za kisasa na hizi tofauti zipo.
Mm.
Nilikwambia kwamba tulianzaga na ule bwana anaitwa Marwa. Sijui kama ulishawahi kumsikia au unamfahamu.
Sina hakika. Alinihadithia ulikuja na nafikiri na mke wako akaniambia mlikuwa natumia.
Na Alikuwa na nani moja inaitwa Tanzawani. Alikuwa hapo kwa Mwanamboka.
Mm.
Naye alienda vizuri sana, tukaenda inafuta kabisa. Ukienda ukipima kule sio negative, yani ni not detected na nini.
Mm.
Sasa hiyo alikuwa anasema kufuta nyayo pale ndo alipokomea. Sasa uongozi wa mwenye
Mm. Yaani uwezo wake uliishia hapo kwenye.
pale nahisi uliishia pale, aidha labda tafiti yake iliishia pale, aidha ulienda zaidi, labda ungeenda zaidi, lakini pia alikuwa frustrated na jamaa alivyoingia madarakani.
Mm. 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 Mm.
Nafikiri aliitaka ile product iwe ya government. Sasa nasikia kakimbia na nini, sasa hivi hata sijui alipo, namba zake hazipatikani.
Mm. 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 Mm.
Kwa yuko mtu huyo pia.
Mhm. Okay.
Ni vitu ambavyo kwa sababu siku hizi utakuja kumwambia tunataka majibu, kwa sababu tumeuliza maswali sehemu nyingi nyingi sana. Kuna watu huku kwenye simu mitandaoni wako waongo wengi sana. Yaani na mama mmoja huko Arusha alishasema na laki, tumieni 600,000 mtapona. Yaani just simple like that. Unajua sijui, lakini unajua kwa mgonjwa anapokutana na mtu face to face anamuuliza swali, then the person anamuelezea two stages, mbali tu na kutumia dawa, kuna relief mgonjwa anapata, anaipata.
Mm. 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 Mgonjwa anaisikia. Mm.
Sasa mtu anakuambia from nowhere, yani wako kuna mwingine, yani shida, yani hivyo. Kwa sababu sasa umekuja wanasema sisi tunahitaji tupate majibu, kwa sababu it's a long time.
Mm.
Kwa mfano mimi niligundua ni siku nyingi, ilikuwa 2013, kwa sababu mpaka leo
Mm. Mm. Mpaka leo miaka mingi. Mm.
mwenzangu, na wakati mimi kwanza mimi sikuamini, kwa sababu wakati napima
Mm.
nilipata wasiwasi na binti mmoja ambaye nilikuwa naye, nikapima.
Mm.
Nilipopata yale majibu, kwa kweli sikuiatilia maana, hamna kabisa, si haiwezekani. Kwa mimi nikadunda, yaani nikaendelea na maisha yangu.
Eh.
From 2013 seriously.
Mm. Mm.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa ile seriously kuja kuwa na huyu ndo nakuja anapata ujauzito kwenda kupima,
Mm. Mm. Mm.
anaambiwa yuko infected, na mimi ndo kwanza nilishasahau, ndo nakumbuka, lakini after all those years niko kawaida kabisa, shughuli zangu zinaendelea kawaida, sipati hata mafua.
Mm. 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 Mm.
Sasa kuanzia pale ndo ile juzi ulivyotuambia, mara nyingi unapoanza hizi dawa zina tabia ya kuondoa kinga zako.
Mm.
Baada ya kuanza kutumia hizi dawa after a year two, kwa miaka 2 mbele, sasa ndo hii mara kubwa, mara tatu, mara unaweza kupata mara tatu kwa mwaka, yani unakuwa huko tu stable.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa ni vitu kama hivyo mpaka leo.
Mm.
Wewe tulianza kukufuatilia toka mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 7 nafikiri. Tunasoma vitu vyako, tunakwenda tunakwenda, tunajiuliza tutapata majibu, majibu tutapata au ndo yale yale.
And
Kwa hiyo unajua hizi story watu wakikuhadithia, watu wanapitia vingi.
eh. Mm. Mm. Mm.
Nafikiri siku moja serikali ikikuruhusu, ikiwa na muhuri wake pale, I say, utaona
Mm. Mm.
watu wameheshimiwa.
Lakini waruhusu vipi labda unavyofikiri wewe au mawazo?
Maana yangu si umeona kama hivi unavyotafuta kupambana na government ili waseme kwamba unaweza ukaifanya hii public.
Mimi nafikiri hapo watu huwa hawanielewi.
Issue ni kuelewa
Nafikiri watu huwa hawaelewi.
elimu.
Kwa sababu mimi nimeanza kuitwa, unajua kwenye kutibutibu wengine wanakuja ni nyoka.
Ah, okay.
Wanakuja ni nyoka, wanapeleka habari.
Ngoja kukuchunguza.
Sasa nilianza kuitwa na Jakaya.
Aisee,
Aliniita, lakini aliniita vizuri. Hakuniita kihuni.
kihuni huni.
Alimtuma kaka yake Mzee Selemani akanifata mpaka msikitini kwangu pale, akaja, bwana, kuna habari tunazisikia, kwa hiyo tunakuomba tukae tuzungumze. Nikaenda Ikulu pale saa 2 nakumbuka, nifika saa 2. Nikaenda kule bondeni kule kwenye nyumba yake, akatoka akaniambia, bwana, kuna habari tunazisikia 1 2 3.
Mm. Watu,
Nikamwambia zina kweli 100%. Kweli? Nikamwambia kweli. Nikamwambia tatizo la wataalamu wako ni wa binafsi, lakini sio kama kitu hakipo.
vitu ambavyo vinawezekana.
Sasa mimi nitatoa daktari wangu. Nikamwambia ina neno. Akanipa daktari wake. Akanunua dawa za kwanza za watu 6, akapewa majibu.
Mm.
Bwana, majibu yanaendelea vizuri tofauti na dawa zetu. Akachukua tena watu wengine, akapeleka majibu, akaambia majibu yanaendelea mazuri. Sasa tulikosana sehemu moja ndogo tu,
Mm.
hiyo awamu ya kwanza ndio tulikosana sehemu moja ndogo. Alinipa hela ya watu 10, akamtuma mtu mmoja jina lake nalihifadhi aniletee zile hela. Zile hela kwangu zikafika nusu. Sasa zilipofika nusu akanipigia simu, bwana, kuna hela umepata? Nikamwambia nimepata kiasi fulani.
Mm.
Akaambia kaka yake, hebu nenda kwangu. Akaje, bwana, hela nilizopewa hizi hapa. Hizi. Akampigia simu mheshimiwa, bwana, mbona hela imefika kiasi fulani? Unajua mheshimiwa, kulikuwa kuna vipimo na nini. Sasa nikamwambia mimi si ndio natengeneza dawa, kwa nini mimi siwaoni hao watu wanaopimwa?
Mm.
Kwa nini nisipate ripoti mimi?
Mm.
Si ndio? Hiyo. Sasa nikasema kama tunaanza kuiba hela ndogo kiasi hichi, tutafikaje kwenye lengo tunakusudia?
Mm.
Alafu unaoniibia una hela nyingi, una nafasi kubwa, una kila kitu. Sasa basi mimi nitatoa. Nikamwambia mimi sitaki tena huo utoto, mimi siwezi kukaa kuja kupigizana kelele kwa milioni 2 3, siwezi.
Mhm. Hapana,
Sasa serikali itaingiaje? Nikamwambia fanyeni utaratibu, lakini sharti langu mimi ni moja tu. Sharti langu watu wenu wawe nyuma yangu, sio mimi niwe nyuma yao. Hiyo hapo, mimi ndio nitangulie, kwa sababu mimi ndio ninaijua.
lazima mimi nitangulie.
Sasa sio mimi ninaijua nikae nyuma, alafu wao wasiojua wakae mbele. Hili swala haliwezekani kweli hilo. Sasa baadaye watu wa ukimwi nao wakaniita, bwana njoo bwana, tunasikia kuna habari hizi hizi. Tena wao ndio nikawapa ushahidi watu 50 kabisa.
Mm.
Sasa tunafanyaje? Nikamwambia hakuna njia, nyie hamtaki kwa sababu zenu, mnaogopa wakubwa wasinishughulikie. Lakini mbona hamfanyi kazi kwa system? Kwa sababu waziri mkuu ya habari anayo, rais ya habari anayo, nyie hii habari ndo kama hamna basi ni nyie. Lakini kwa nini wizara wasiwapi rekodi? Kwa sababu tafiti yangu yote niliwapa Wizara ya Afya.
Mm.
Na kama kuna shida, kwa nini wizara isinite?
Siniite
Mbona wameniandikia barua kunipongeza? Mimi nilichoomba serikali, kwa sababu kuna watu wengi nakutana nao ni maskini,
ni kweli kweli kabisa. Mm.
hawana uwezo wa kununua dawa na wameshachoka na hizi dawa zenu. Kwa hiyo kama mnaweka bajeti, wekeni bajeti na hizi dawa zingine ili muwasaidie watu. Ndio pointi yangu. Kwa sababu sina point ya kusema nyie mnipe hela au nini. Mimi nikitaka hela nitabana marafiki zangu, jamaa zangu, bwana wewe nipe laki, mimi nipe 200,000, nitafanya kitu. Lakini kuja kusema nataka nini, ikalazimika basi bwana wewe subiri kwanza sheria ipite. Sheria ikawa ngoma kupita, kuzitambua hizi dawa. Kwa hiyo tumesubiri sheria mpaka ikafanikiwa. Sheria ikafanikiwa, kanipigia simu, Msigwa sasa sajili bwana, sheria imepita. Inabidi dawa yako itumike kwa njia za asili. Kaambia ina neno.
Ndio tukasajili dawa.
Mhm.
Sasa ilipokuja awamu ya tano, mimi namshukuru sana yule mtu, hata kama kila mtu ana mtazamo wake kwake, lakini Magufuli ni akiona kitu cha kweli harudi nyuma, anaenda mbele.
Ndiyo. Yeah, naona
Sasa ndio sifa ya kiongozi. Sifa ya kiongozi sio mtu wa porojo porojo.
kweli kweli ni kweli.
Sifa ya kiongozi ni mtu anafuata kitu chenye uhalisia ule ukweli. Sasa naye nilimwahidi ndio nafanya tafiti ya mwisho, Mungu akamwambia haya, subiri, akamchukua.
Mchukua
Sasa mama tulimuomba atizame kwa sababu kuna vitu vingi kwenye sera si vizuri. Sasa wewe dawa umeshaisajili, umeitambua, lakini usitangaze inatibu ukimwi, useme inasaidia. Kwa nini sasa? Mtu kapima akakuta negative, unasema usiseme hivyo, kwa faida ya nani na kwa nini? Sasa ugomvi wetu uko hapa tu, hakuna sehemu nyingine yote.
hapo
Hata kutana na Nemri pale, basi Msigwa wewe kata kibali cha kliniki ufanye kazi. Basi ndio nikakata kibali cha kliniki, lakini shida bwana, sisi tu yani tuna hofu watu wa nje kuliko sisi. Ina maana tunaishi kwa mawazo ya watu, sio mawazo yetu.
ya
Tunaishi mawazo ya wazungu na wanaotupa hela. Kwa hiyo sifikiri kama tunafikiri kwa akili zetu. Sasa shida iko hapo. Lakini mimi sidhani kama inao tuna matatizo. No. Tatizo hilo tokea hata watu hicho kama mimi siwezi kumpa mtu profesa nimpe taaluma yangu afu mimi nikae nyumbani, hiyo taahira mimi sina kabisa.
taaluma hicho. Muone mtu anakimbia kule na unajua kabisa ile project ya kwangu.
Yeye ya kwangu sasa huu ni utoto. Haya bwana, mimi nimekufikisha wiki, kwa hiyo tukutane wiki nyingine. Nafikiri tuweza tukamaliza hii habari au tukaenda nasari zaidi.